Ndugu wananchi, mniruhusu niongeze pongezi zangu nyingi tena kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na serikali ya Zanzibar kwa kazi kubwa ambayo imefanyika Zanzibar na kwa kutekeleza kwa mafanikio makubwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 mpaka 2025. Sote hapa ni mashahidi wa kazi kubwa iliyofanyika kwenye kila sekta kama ilivyoelezwa hapa na wengine walionitangulia. Nakumbuka ndugu zangu, siku za nyuma kidogo, Dr. Hussein alibandikwa jina la mzee wa mabati, lakini wakati ule kulikuwa kuna ujenzi wa mahospitali, maskuli, masoko, majumba ya kuishi, mahakama, mambo chungu mzima yalikuwa yanajengwa. Sasa kwa sehemu kubwa mabati yale yameondoka na tumeona kilichotokea. Badili ya mabati, mkasi ulifanyaje? Mkasi ulifanyaje? Mkasi uliongea. Na mimi ni shahidi, nilikuja kuongelesha mkasi kule kisiwani kwenye lile hoteli kubwa la kifahari, nilikuja kuongelesha mkasi. Kwa hiyo nami nilikuwa shahidi pia. Mkasi uliongea. Kila mmoja alijionea kazi kubwa iliyofanyika hapa Zanzibar. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Sasa Dr. Mwinyi, mimi niseme msimnyonge, kwa sababu si mnyonge wa msimnyonge, lakini haki yake apewe na maua yake apewe, si ndio? Dr. Mwinyi oye! Zanzibar oye! Hongereni sana na hongera sana mheshimiwa. Kwa kweli ni jukumu la wagombea wote sasa, wanaogombea ubunge, wanaogombea ujumbe wa baraza la wawakilishi, hata madiwani, kupita kueleza yale yote yaliyotendeka, watu wayajue na waamue kuchagua Chama cha Mapinduzi kutokana na kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kinacholeta maendeleo. CCM oye!